Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema maadhimisho ya Siku ya Wauguzi Duniani kwa mwaka 2022 yamebebwa na kauli mbiu inayosema wauguzi, sauti inayoongoza, wekeza kwenye uuguzi na heshimu haki kwa manufaa ya afya kwa wote. Narudia, wauguzi, sauti inayoongoza, wekeza kwenye uuguzi na heshimu haki kwa manufaa ya afya kwa wote. Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema kauli mbiu hii ni sehemu ya kampeni inayoendelea duniani kote ya kuonesha majukumu makubwa walionayo wauguzi katika kuboresha afya ya familia na ya jamii kwa ujumla. Ameendelea, serikali kwa upande wake inatambua na kuthamini umuhimu wa mchango mkubwa wa wauguzi katika jamii, hata wale mliosema wale ambao tumeomba msamaha, si ndio? Mheshimiwa Waziri Mkuu anatambua. Mimi nilikuwa naangalia tu, nasema ngoja mimi nikija kusema hapa watajua ni kwa namna gani serikali inatambua na kuthamini umuhimu na mchango mkubwa wa wauguzi katika jamii. Hayo ni maneno ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Wauguzi oye! Na katika hili Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema nyote mtakubaliana nami kwamba popote penye mgonjwa ni lazima muuguzi awepo. Kwa lugha nyingine, hii ndiyo sababu wauguzi kuwemo kila mahali nchini. Muuguzi ndiye anayetumia muda mrefu akiwa na mgonjwa. Muuguzi ndiye anayempatia mgonjwa dawa, na muuguzi ndiye mtaalamu wa mstari wa mbele katika kujua matatizo ya mgonjwa. Nani kama muuguzi? Wauguzi oye! Hata mimi Field Marshal najua kwamba mziki wa muuguzi. Wauguzi safi! Daktari, ukienda wodini siku hiyo ukahesabu tu wauguzi ukakuta wamepungua, unaanza kujiuliza hapa leo tunatoka vipi? Kwa hiyo wauguzi, serikali inatambua umuhimu wenu, na haya ni maneno ya Waziri Mkuu. Muwe na faraja tele na amani tele kwamba kazi yenu ni kazi muhimu kwenye maendeleo ya taifa. Mheshimiwa Waziri Mkuu ameendelea kusema, na nukuu, kwa mfano, wakati wa uzazi muuguzi ndiye anayempokea mama mjamzito na ndiye anayekuwa naye katika chumba cha uzazi. Muuguzi ndiye anayehakikisha mama mjamzito ana vifaa vyote vya kujifungulia na ndiye anayempokea mtoto wakati wa kuzaliwa na kuhakikisha mtoto anakuwa salama na ameanza maisha salama baada ya kuzaliwa. Haya yote yanaonyesha umuhimu wa muuguzi katika jamii. Kwa maneno yake akasema, tuwapigie makofi wauguzi wote kwa huduma kubwa na nzuri wanaoitoa kwa jamii yetu. Haya jamani, tuwapigie makofi. Ameendelea kusema ipo mifano mingi ya namna wauguzi wanavyojitoa katika kuhakikisha wanaokoa maisha yetu. Itakumbukwa kuwa katika kipindi cha miaka miwili iliyopita dunia ilikumbwa na janga la Uviko 19. Katika kipindi hicho tulishuhudia jinsi wauguzi walivyojitoa kuhudumia wahanga bila kuonesha kukata tamaa. Na hapa naomba niongezee, na mimi ni shahidi, wako waliopoteza maisha kwa ajili ya kwenda kuwaokoa wale wananchi ambao walikutwa na tatizo hilo.
Kwa majina naitwa Clara Oenya, ni muuguzi mkunga kutoka kituo cha TPC. Kilichotufurahisha zaidi ni Waziri Mkuu alivyopokea malalamiko yetu, changamoto tunazopitia wauguzi. Nina imani atayafanyia kazi. Wauguzi kwa kweli tunapitia changamoto nyingi sana. Kwenye vituo vyetu tuko wachache, saa ingine vifaa ni vichache. Tunategemea kwa kweli wauguzi ni kioo. Yeah.
Kwa hiyo mnategemea nini labda kutoka kwa
Kutoka kwa serikali tunategemea kilio chetu kimefika. Yote tuliyowasilisha hapo tunategemea anafanyiwa kazi.
Kwa majina naitwa Deo John, tunatokea hospitali ya Aga Khan na siku ya leo tumeungana pamoja na wenzetu kwa ajili ya siku ya kuu ya leo. Ni siku ya uuguzi duniani, si kitaifa, ni duniani nzima, lakini kila hospitali imetoa mwakilishi kwa ajili ya kupresent siku ya leo. Ni siku ambayo of course binafsi ni siku ambayo ni kwangu itakuwa ni memorable day. Ni siku ambayo nitaikumbuka, lakini pia ni siku ambayo inatujumuisha sisi kama wauguzi na kutupa motisha na moyo kuendelea kufanya kazi kwa uadilifu zaidi. Kama tulivyosikia kwenye mkutano wetu wa leo na pamoja na hotuba ya Waziri Mkuu, ni kufanya kazi kwa juhudi, kwa umoja, kwa upendo, lakini pia kushirikiana pamoja na mgonjwa pale ambapo inambidi kushirikiana.
Kwa majina yangu naitwa Priska Manga, Siku ya leo tumeenjoy sana, tumefurahi, ni siku yetu. Yaani tumependa waziri alivyoongea mambo mengi, tunapenda tusiongezewe mshahara, tupo kipaumbele maana tunajituma sana.
Na mazingira ya kufanya kazi kwa wauguzi yakoje kwa ujumla wake? Experience ulionayo wewe?
Experience, mazingira ni mazuri, tuna enjoy, nafasi sehemu safi, mazingira mazuri, kuna vifaa vya kufanyia kazi. Kwa hiyo tunafurahia kazi tunayofanya.
Kuna wauguzi wako vijijini, wakati mwingine wanalazimika labda kutumia hata vibatari, wakati mwingine wanazungumzia matatizo kibao kuhusu miundombinu.
Basi tulikuwa tunaomba serikali iwasaidie kuwapatia vifaa hudumu vya kufanyia kazi ili waweze kufanya kazi katika mazingira salama na mazuri.
Unawazungumziaje?